Mambo vipi? Ni matumaini yangu uko poa kabisa wewe mdau wa Swahili Media. Kwa upande wangu mimi niko okay kabisa, that's why niko hapa tena kwa ajili ya kukujulisha kuhusiana na habari hii inayomhusu kocha Patrick Aussems. Labda nikuombe tu kitu kimoja, mara baada ya kutazama video hii usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comment ukishuka shuka hivi. Sasa iko hivi, kocha Patrick Aussems baada ya kufanikiwa kufikia malengo ambayo aliwekewa katika mkataba wake wa kwanza. Sasa leo mchana kocha Patrick Aussems amesaini mkataba mpya wa mwaka mmoja ili kuendelea kuwa kocha mkuu katika klabu ya Simba Sports Club. Uamuzi wa kumwongezea mkataba umefikiwa na bodi ya wakurugenzi baada ya kocha Aussems kufikia malengo aliyowekewa katika mkataba wake ambao unamalizika hivi karibuni. Kocha Patrick Aussems katika mkataba wake wa kwanza aliwekewa vigezo vya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kuifikisha Simba Sports Club kwenye hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Kocha Patrick Aussems alifaulu vyote hivyo tena kwa kishindo kikubwa haswa, ambapo kocha huyo alifanikiwa kuipeleka Simba Sports Club hatua ya makundi kwa kuzigaragaza timu za Mbabane Swallows pamoja na Nkana FC. Kama hiyo haitoshi, lakini pia Aussems akafaulu pia kutetea ubingwa wa Tanzania Bara tena katika mazingira magumu magumu kweli kweli, ambapo klabu ya Simba ilicheza mechi mfululizo ikiwa viwanja vya ugenini, sio nyumbani. Lakini ni kwamba bado haijawa wazi sana kuhusu mkataba wake mpya. Lakini sisi kama Swahili Media, kwa sababu ni kazi yetu, tutakujuza zaidi tutakapopata taarifa iliyo kamili. Lakini kwa haraka haraka, klabu ya Simba inahitaji kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu ujao, pamoja na kubeba kombe la FA kutokana na Tanzania kuongeza nafasi ya timu zitakazoenda klabu bingwa Afrika pamoja na shirikisho. Lakini pia inasemekana kocha huyo ambaye ni raia wa Ubelgiji tayari kashakabidhi majina ya wachezaji watakaoachwa na timu pamoja na wale anaotaka wasajiliwe. Inategemea baada ya ligi kuisha, klabu ya Simba muda wowote itatangaza wachezaji watakaoachwa na wale watakaotolewa kwa mkopo kwenda klabu zingine. Haya, sisi tunasubiri kuona mabadiliko hayo yatakayofanywa na kocha Patrick Aussems, lakini pia tunategemea kuona kocha Patrick Aussems akiendelea kuibusti zaidi Simba Sports Club kama tulivyoona katika msimu huu ulioisha. Simba imeshaini sana, yani imekuwa ni timu fulani hivi ambayo imeongeza uwezo kwa kiasi kikubwa, na sote tunashuhudia uwezo wa Simba Sports Club umekuwa juu sana katika kipindi hiki. Tunategemea kuona kocha Patrick Aussems katika mwaka huu mwingine aliongezewa kufanya vizuri zaidi katika klabu ya Simba. Au unaonaje wewe kama mdau wa Simba na mdau wa soka pia kwa ujumla? Tuambie maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Jina langu naitwa Nizia Morris, asante sana kwa kuwa pamoja nasi kama Swahili Media.